Yes, moja kati ya tunafahamu ni walikuwa washikaji wa kipindi cha hivi karibuni, naweza nikasema hivyo kwa sababu tunafahamu hawakuwa washikaji muda fulani, ila sasa hata kupitia pati fulani tuliona ukaribu wao kati ya Harmonize pamoja na Juma Jux. Sasa Juma Jux pamoja na Harmonize tumeona wamepishana kauli. Hii ni baada ya African Boy manager, namzungumzia Juma Jux, wamepishana kauli na Harmonize. Inasemekana kwamba Jux na Harmonize wamegombana na chanzo cha ugomvi bado hakijawekwa wazi, ila za ndani kabisa baada ya kufanya udukuzi ule, tunafahamu kuingia in deep zaidi, zinasema chanzo cha ugomvi huo ni kuwa karibu na Kajala, yani Jux kuwa karibu na Kajala, ambacho kitu hicho ambacho Harmonize hataki kabisa. Tukumbuke kwamba ugomvi wa Harmonize na Rayvanny chanzo kikubwa kilikuwa ni Chui kuwa karibu na Paula. Sasa tunaona Paula amekuwa katika upande mbili tofauti, na tunafahamu kwamba Paula haja appreciate 100% kwamba Harmonize arudiane tena na mama yake, lakini ni tamaa tu za kipesa mama yake ndio kilichomfanya arudi tena kwa Harmonize, kwa sababu baada ya kupewa zile ndinga na nini, ndo tunaona tayari Harmonize ama Jux, I mean Kajala ndo akasogea karibu na Harmonize. Sasa ugomvi huo umepelekea mpaka kuunfollowana, naweza nikasema hivyo, yani Harmonize kumunfollow Juma Jux na Juma Jux kumunfollow Harmonize. Yes, hii ni baada ya ugomvi huo tayari kila mtu akaona tayari ni mwamba, kila mtu akatoka ukaribu na mshikaji wake. Na maana Harmonize akiposti kitu aweze akakiona, aweze kufuatilia na nini. Yes, huo ni tunaona ni ugomvi ambao umekuja siku za hivi karibuni, ikiwa chanzo cha huyu mtoto namzungumzia hapa Paula. Inaonekana Paula ndio chanzo cha ugomvi huo kati ya Jux pamoja na Harmonize. Yes, of course ni mwanadada ambaye yupo trending on this time, ni msichana mrembo mzuri, na tunafahamu kwamba ametoka kimahusiano na Rayvanny Vanny Boy, mpaka sasa wameachana, na inasemekana sasa hivi tayari Paula anatoka kimapenzi na Juma Jux, na ndio maana ukaribu huo upo mpaka leo kati ya Jux pamoja na Paula. Na za chini kabisa, baada ya kuingia in deep zaidi, tulipata taarifa kwamba Jux tayari ashampatia ujauzito Paula. Hii sijua ina ukweli kiasi gani, lakini tutaendelea kuifuatilia hii taarifa halafu tutakusogezea karibu. Kila kikubwa sasa, ili uendelee kupata hizi taarifa zote ambazo zipo trending on this time, make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi pale taarifa zetu tunapoziachia, basi unakuwa wa kwanza kupata taarifa hizo. Yes, mpaka sasa bado Harmonize naye hajatoa tamko lolote kati kama ni kweli amegombana na Jux au ameachana na Kajala, ni bado kitu ambacho kipo secret sana, lakini tutafanya juhudi za kutafuta hii habari ili tufahamu kiundani zaidi hizi taarifa zimekaaje, kwa sababu tunaona ni taarifa ambazo zipo tu chini chini, hazipo wazi. Sasa tutafanya juhudi za kutafuta hizi habari, za kuwatafuta wahusika wenyewe ili waweze kutuelezea kwamba zina ukweli kiasi gani. Yes, share nasi, comment hapo chini kwenye upande wa comment section. Pia usiache kusubscribe, yes, kwa habari bora zaidi, kwa sababu The Third TV ni kituo chako namba 1 cha burudani hapa Tanzania. Yes, ebane. Yes, ndo hivyo. Kwa kuna habari nyingine pia ambayo inatikisa mitandaoni kwa sasa, ni huyo huyo mwanadada Kajala pamoja na Harmonize. Naona Kajala kwa sasa amehamia upande wa pili. Kwanza ameanza kuchekesha, lakini hajaweka kama ana mahusiano mapya tena na mtu mwingine, lakini mpaka sasa tunaona tayari Kajala hana tena ukaribu na Harmonize. So hiyo yote nimekusogezea nadhani hizo taarifa, nimekusogezea karibu tayari na smartphone yako. Lakini pia Jux pamoja na Paula nao hawajaweka wazi kabisa kwamba ni wapenzi, lakini kuna ukaribu fulani kati ya Kajala pamoja, I mean kati ya Paula pamoja na Juma Jux. Yes. Kwa taarifa zimekaa kama hivyo, lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo inasumbua sana vichwa vya habari kupitia mitandao ya kijamii. Kote ni taarifa hiyo hiyo moja, ni taarifa ya Harmonize tayari kumwagana na meneja wake. Tayari hamna tena ule uhusiano. Sasa hatujajua Harmonize amepanga vipi, amejipangaje, kwa sababu tunaona Kajala baada ya kufika Konde Gang ameharibu mfumo mzima, amesababisha kwanza kuondoka kwa wasanii kama Chidi pamoja na Kili. Ameondoka Angela, ni mmoja ya artist ambaye alikuwa anafanya poa sana, lakini end of the day Kajala inasemekana imesababisha mpaka Angela ameondoka, na chanzo ikiwa anasema kwamba Harmonize alifuma message za Angela kwenye simu ya Harmonize. Pia Harmonize naye hajatulia, Kajala pia anakuta message nyingi sana za wanawake tofauti tofauti katika simu ya Harmonize. Yes, hizo ni taarifa ambazo zinakuaga in deep zaidi, lakini The Third TV huwa tunafanya juhudi za kuzitafuta mpaka tunazipata, mpaka tunazipata na wewe pia. Kwa ni sehemu pekee ya kupata taarifa kama hizi, na kusitu kwa wale wote ambao ndo mara yao ya kwanza kuungana nasi, basi bado hawajachelewa. Subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha uta turn on notification ili uwe wa kwanza kujipatia update hizi kali kila siku pindi pale tunapozidondosha kupitia media yako pendwa ya The Third TV. Yes. Bana, of course mambo ni mengi ila muda ni mchache, lakini juu ya yote hayo sisi huwa tunafanya kazi ya kuzisogeza karibu yako. Hizo zote kama Harmonize pamoja na Kajala ni basi tena. Hii inasemekana kwamba wamegombana Harmonize, unajua hiyo kwamba Harmonize na Kajala wamegombana, hiyo ni baada ya imefikia stage ya Harmonize kumfukuza Kajala nyumbani kwake. Hiyo ni usiku wa uzinduzi wa album ya Marioo, na Harmonize alionekana peke yake bila ya Kajala. Ni kitu ambacho hakijazoeleka kwa wawili hao, kila sehemu wanakuwa pamoja. Kajala ameonekana akifanya mazoezi yake peke yake bila ya Harmonize. Hata nyimbo yake mpya Harmonize, Wedding Language, Kajala kama manager wa Harmonize hajaposti chochote kuhusu ujio wa ngoma hiyo mpya. Harmonize wakipatana Kajala itabidi afunge harusi kama Nandy na Billnass kuepusha migogoro isiyo ya lazima. Yes, kwa hiyo inabidi wafunge ndoa ili sasa wakae watulie kama kweli wanataka wafanye maisha, lakini kama ni kudate tu kwa ajili ya kupata kiki na kutrendi basi waendelee hivyo hivyo. Lakini kama kweli Harmonize yuko serious na Kajala, afanye mpango kama alivyofanya Billnass wa kufunga ndoa ili awe amiliki vizuri Kajala, awe katika iba yake, kwa sababu yeye ndo atakuwa mume na ataweza kucontrol kitu chochote pale ambacho Kajala atakafanya, lazima apate ruhusa kutoka kwa mume wake ambaye atakuwa Harmonize. Yes, ni ushauri tu pia. Yes, mimi na sign out this time around, tukutane tena baadaye kwa habari moto za kiburudani. Yes, industry nzima ya burudani ya music industry yote huwa tunakusogezea zile habari zake zote. Yes, mimi naitwa Presenter Bidazo, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Third TV tupo pamoja. Bye bye.